Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Kalima Story pamoja na Diamond mwenyewe Simba. Na sasa kuna video moja hapa imeweza kupostiwa na mwanadada Kalima Story ikimuonyesha Diamond alikuwa akiimba akicheza wimbo Tiriri wa kwake Mbosso akiwa anacheza na Madam Rita, mwanadada huyu wa BSS, mwanzilishi kabisa wa BSS, mdada huyu ambaye ametoa vipaji vingi sana hapa Tanzania, wasanii wengi wamepitia mikononi mwake tunaweza tukasema. Sasa Kalima Story bana, baada ya kuona hiyo video ametaka kuuliza swali na anasema kwamba jamani, siku hiyo dada anacheza na Mondi hivi huyu dada yetu Zuchu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Au hakuiona hii video? Maana Madam Rita unaona kabisa amemsogelea vya kutosha Simba, wananongonezana, si ni aje ni aje, Zuchu alikuwa wapi? Mambo umeona kama vile mimi sielewi elewi, umeona? Kwa maana yake wanaamini Zuchu anaweza kawa na wivu sana na mpenzi wake Nasibu anapokuwa anamuona amekaa na wanawake wengine, kwa sababu Diamond anakuambia mwanamke wake ambaye alikuwa anataka afunge naye ndoa alikuwa na wivu sana. Kwa hiyo siku alipomuona akiwa anacheza na kina Wema Sepetu na kina Hamisa Mobetto, akamtumia message akisema kwamba mimi siwezi, kama ni mapenzi ya hivi mimi siwezi kwa kweli, bora tu tuachane. Na Diamond akakubali kuachana naye kwa sababu anajua kwamba atamuumiza sana. Alikuwa anaona wivu wakati yeye ni msanii, anajua kwamba kazi yangu mimi ni kuimba na haya mambo ni kawaida. Kwa hiyo mwanamke akaona wivu. Sasa hii video pia ya Madam Rita na Diamond wakiwa wanacheza hivi, Madam Rita amemsogelea, watu wanaibua mjadala na kusema kwamba Zuchu alikuwa wapi? Ina maana alikuwa haoni kinachoendelea au alikuwa anataka hadi tukio zito lifanyike ndo ajue kwamba naweza nikaibiwa mwanaume hapa. Sasa hem, tuangalie kwanza video hapo, alafu tuone Diamond, sorry, Kalima Story alisema nini kwenda kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Unasema naye kwani? Sisemi naye, sisemi naye, sisemi naye, huyo dumbele
Kama kuangalia video hapa Kalima Story akaja akasema kwamba sasa Madam Rita hata twende Tilili mbona hata hajizungushi kabisa. Kwani Zuchu alikuwa wapi mpaka Diamond anakata kwani mpaka Zuchu alikuwa wapi mpaka Diamond anachukuliwa? Ona sasa hapo madam ameshindwa kucheza mpaka Diamond kakata tamaa kucheza naye. Wanasema kama aibu naona mimi jamani, yani hadi aibu. Yasmila mawoo ya Mashalavu utafikiri ni turubai, maana hapo kwa pembeni kwenye video unamuona pia Mashalavu yupo anakata mauno kama kawaida yake. Wasema ha jamani, mtu asicheze kidogo. Wasema mpaka akamwambia nikumbatie jamani. Wasema ila Rita ni uzungu umezidi sana. Madam Rita kataka Mondi amkumbatie tu, mambo ya Tilili hayataki. Alisema kwamba Mondi naomba nikumbatie kidogo jamani. Nikumbatie basi niweze kuenjoy mziki jamani, nikumbatie, bidada. Mambo ni moto, bidada anaomba kukumbatiwa. Wanasema kwamba jamani, Diamond aishaga tembea na wanawake wengi sana Tanzania, na huyu tena jamani. Wanasema mpaka akamwambia nikumbatie jamani, ila Madam Rita ni mzuri jamani, yani kama vile wa Mambele. Wanasema mpaka akamwambia nikumbatie, naona anarudia rudia. Wanasema kwamba Madam kataka Mondi amkumbatie tu, mambo ya Tilili hayataki yeye, ameshajizeekea. Shangazi hataki kukubaliana na matokeo kwamba umri umekwenda. Sema kwamba hapana bana, sio yeye, alikuwa ameshalewa hapo. Wasema jamani, madam kajua kutudhalilisha, alitamani hadi ampe mate Mondi. Hizo zilikuwa ni pombe sijui. Wasema madam alitaka Mondi amkisi Simba akakwepesha mdomo, halafu machawa wa Simba wako kwa pembeni kama hawaoni kinachoendelea.
Wasema kalewa mpaka haelewi acheze au akae. Wasema kwamba afu mvua inyeshe da, hata siku moja haiwezi katokea kwa dhambi hizi, kwa mambo haya ambayo yanaendelea, hata miaka 100 hakuna mvua. Wasema kaibika maskini wa Mungu, alikuwa anataka ampatie mate Mondi, lakini Mondi akachomoa. Wasema hawa ndo huwa wanashtuka connection zao asubuhi zipo mtandaoni. Ameloa kitambo sana. Sasa hapo alichokuwa anakitafuta kwa Mondi ni nini kama sio connection? Wasema madam alitaka kumkisi Mondi hapo mwisho mzee baba akamkwepa. Wasema mimi ni Masha na kikaptula changu cheupe, sisemi naye mwana uti. Anasema kwamba huyu mama jisee hazeeki jamani, kitambo sana imeanza kumuona lakini yuko vile vile. Anasema nyie Mondi anaishi kwa shida sana, just imagine, wewe imagine ndo Mondi sasa. Wasema anashika tu hapa. Aise, anasema kwamba na amelewa kupindukia maskini wa Mungu. Yaani hapo alikuwa anatamani Diamond amfanyie chochote, lakini Mondi akaliona hilo mapema sana. Kijana ana akili mno, ila ningekuwa ni mimi ningemsambaza hata kama ni hapo hapo jukwani. Watanzania wana mambo sana. Wasema da, shida ipo kwa wanaoona, maana wanapiga jicho kwa pembeni, wanaumia, wanatamani Madam Rita angekuwa ni wa kwao. Madam mbona kama asijamuelewa na Mondi, lakini ninyi wa Tanzania nini mbaya, ninyi shida nini inasumbua? Kwani kucheza ni vibaya? Wasema kiuno kigumu kama maisha ya Baba Levo na pua lake kama kimba la tembo. Yani Harmonize, hebu mnifollow jamani, niwape habari nzito nzito. Wasema kwamba mimi nipo tu namwangalia Mashalavu, mama kijacho anavyotiririka kule kwa mbali. Wasema madam alitaka kujisevia kabisa hapo maskini. Na nikagundua kitu, sema mimi nampendaga Zuchu alafu hapo sijamuona. Huyu anasema kwamba kwanza hiyo nguo aliovaa na umri wake tofauti kabisa, akiteleza hapo akadondoka, mambo yote hadharani. Mungu saidia, au anavaa hata tight kwa ndani. Matukio yameanza sasa jamani. Hao wote wanamshambulia Zuchu ili aweze kuachwa na Mondi. Wanasema pombe mbaya sana nyie. Diamond anajilamba tu, utasema anakula ukwaju wa Azam. Mada mambo ya kutilili hayawezi, umri umekwenda. Yaani Kalima Story wewe ni mbea hatari. Alafu Esma katulia hata anajifanya haoni. Halafu mwisho wa siku anakuwa ndo wa kwanza na kusema kwamba niliona Madam Rita naye anakutaka. Wasema hakuna watu wa Mbeya kama Esma na Juma Lokole, yaani wanajifanya hawaoni, kujadili tu, baadaye waanze kuongea. Kumbe ndo wanavyomuigizaga Mondi kwenye stage, wanamuingiza kwenye majaribu sana. Huyu mwanamke alikuwa anataka afanyiwe maniaje. Wasema makumbato haya Bigi kamwacha salama kweli. Kazi ya kukatika siku hizi tumewachia wanaume, huoni kamshika Nasibu kiuno ili yeye ndo akatike. Wasema kwamba Chibu akipewa gonga, madam sio shida zake. Sisi tunachotaka Mondi asambaze mtu yeyote aliyoko mbele yake, hicho tu ndo fahari yetu. Wasema huyu mama amewahi kupita na Mwambino nini? Mbona kama vile anajilegeza sana kwa Mwambino? Shida nini? Shida nini jamani? Mbona kama vile inaonekana kabisa Madam Rita alikuwa anataka kudendeka. Hii sio nzuri jamani. Mondi, angalia hawa watu wametumwa, watakupoteza kabisa. Bwana, hizo ni komenti za watu. Weka komenti yako chini ya video, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.